Lakini nataka niungane na wale watumishi wa Mungu ambao wamefundisha tangu tumeanza. Alianza Great A. Unakumbuka jina lake? Great A ndo alianza. Na akatufundisha unabii na uongozi. Uongozi na unabii. Ipi ilitangulia? Uongozi, unabii. Uongozi au kaja unabii. Kwenye unabii mule akatuambia tuanzie lugha mama. Kwenye lugha mama pale tumejadiliana masuala ya neno la Mungu, na jana tumejadili sana kwenye tunasomaje neno la Mungu. Mwingine mtumishi wa Mungu mmoja akauliza kusoma neno la Mungu nitumie mbinu gani? Kuanza mwanzo mpaka Ufunuo nimalize yote, lakini isiniboe Biblia, isiniboe, nisome huku nina enjoy. Kwa hiyo tukapewa mbinu nyingi sana za kusoma. Mimi nikichangia pale niseme tu kwamba usidharau mbinu yako ya kusoma kipindi unasoma shule. Yaani kila mmoja shuleni kuna staili yake ya usomaji iliyokuwa inamfanya aelewe haraka au aelewe again. Kama ulipitia hata darasa ngapi, utakumbuka kwamba kama unasoma kuna wengine wanapenda staili hii, mwingine anapenda, kwa hiyo kuna ya kwako. Kwa mfano mimi nilikuwa sipendi group discussion. Ukiniweka kwenye group discussion natoroka, kwa sababu nilikuwa naona kupoteza muda, huyu ameongea, huyu ameongea, huyu ameongea, huyu ameongea. Yaani kitu ambacho ningesoma kwa dakika 10 tunasoma kwa masaa 2. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia group discussion. Lakini kuna mwingine ya kwa mimi siwezi kusoma bila group discussion. Kwa hiyo inabidi akae group discussion. Na meli ni athiri, nilipofika chuo mnapewa ma group assignment. Sasa ya tukae watu 10 tunafanya kaswali kamoja tunakagombania. Nikawa kananishinda. Kwa hiyo nikawa nawatoroka. Kuna siku wakanifuta. Wakakusanya kazi, mimi jina langu wameliondoa. Sababu huyu dogo sasa atajua mwenyewe. Mimi nimeenda kuhubiri huko kwa mchome huko Same. Narudi naambiwa tumekufuta. Kwa hiyo ilikuwa ni style ambayo siipendi, lakini kuna mwingine ndo anaenjoy. Na kuna style ya kukariri ambayo mtumishi wa Bwana alifundisha ya kukariri. Sasa mimi nataka niongelee, kuna ujumbe ambao nataka nizungumze, lakini nianzie hapo. Kabla ya ule ujumbe kuna mambo ni kushirikishe ya kufanya, kwa sababu tunasoma neno la Bwana, lakini lile neno la Mungu sasa kutusaidia. Yaani kuna mtu anasoma, yaani kuna mtu amesoma mwanzo mpaka Ufunuo, mwanzo mpaka Ufunuo kwenye zile Bible race sasa hivi ni round ya 10, lakini ile neno la Mungu halijawahi kumsaidia, halijawahi kumsaidia, au ile mistari haijawahi kumsaidia. Sasa mimi nataka nikutajie tu mambo kama matano hivi unaweza kufanya ili neno la Mungu liweze kukusaidia. Nitaanzia hapo alafu ndio nitazungumza kile ambacho ninasikia kukuambia siku ya leo. Nitaenda tu kwa haraka. Kwa kama unaandika hapo mambo ya kufanya ili neno la Bwana au ili andiko liweze kukusaidia au liwe halisi. Kwa sababu yani kwa mfano kuna mistari mingi wewe unaifahamu, au umewahi kuisoma, lakini haijawahi kukusaidia au haijawahi kumsaidia mtu. Mtu anaisoma na haijawahi kumsaidia. Sasa kuna mambo unaweza kulazimishia. Mtume anatumia lugha ya kuwa king'ang'a. Kuna namna unaweza ukawa king'ang'a mpaka neno la Bwana likawa halisi likakusaidia. Na mimi nilichunguza nikaona, nikakutana na mambo kama matano ambayo yanaweza ukafanya ukashangaa, na tunafanya case study ya baadhi ya mistari. Sawa sawa. Jamani, Bwana asifiwe. Sawa. Jambo la kwanza ndio lile ambalo tulikuwa tunazungumza, kusoma. Kusoma neno la Mungu. Ukisoma unapata taarifa sahihi ya juu ya jambo fulani. Kwa mfano kusoma kuhusu nani jana alisema kwamba kuna kusoma kwa topic.
Kwamba kusoma kwa ni mama, unaweza kusema najifunza kuhusu utakatifu, mwingine imani, mwingine afya, mwingine uponyaji. Kusoma kwa topic, ukisoma hata kama sio kwa topic hiyo, ukisoma unapata information, taarifa sahihi kuhusiana na hilo eneo ambalo unasoma. Kwa mfano kuhusiana na utakatifu, taarifa sahihi unaipata kwenye baada ya kuwa umesoma. Sasa mwingine baada ya kusoma, sawa, kuna jambo la pili sasa. Hiyo ya kwanza kila mmoja anaweza kuwa analifanya au unaweza kuwa unalifanya. Jambo la pili la kufanya ni baada ya kusoma, kubaliana na ulichosoma. Kubaliana na kilichoandikwa. Kubaliana, yaani kwenye moyo wako ukubali hata kama kinapingana na hali halisi. Yaani kuna kitu unaweza ukasoma kwenye Biblia na ukijiangalia wewe ni vitu vilivyo tofauti. Au ukiangalia mazingira yako ni vitu vilivyo tofauti. Kama vile vinapingana. Kwa mbona Biblia imesema hivi, alafu ninachokiona ni hivi. Ndio Mtume akasema kwamba wewe ita wagonjwa, si umevunjika miguu, umefanyaje? Wewe ukiangalia kwa macho moyo unalipuka, kwa wewe atapona kweli? Sio kazi yako. Wewe umesoma mstari, tutakapofanya case study mwishoni nitakupa mfano, tutaenda kwenye hizi hatua zote, utanielewa vizuri. Ukubali, moyo wako lazima ukubali, ulazimishe ukubali. La kushoto, kushoto, kulia. Kuna mstari unasema hivyo, ukikupiga la kushoto geuza la kulia. Kubali. Kubali kilichoandikwa. Kubali kilichoandikwa. Sasa ukivuka hatua ya kukubali, hapo watu wengi hawavuki kwa sababu ya kuangalia hali halisi iliyopo. Unajua macho nayo yanaona, mazingira uliokulia, mazingira ulioishi. Mtume anafundisha anasema una neema kubwa sana. Hiyo ukijiangalia mwenyewe unajijua, unaona mimi hakuna neema yoyote ambayo ninayo. Wewe niambia nianze kufundisha, naweza kufundishaje? Sasa hilo neno la mwana, wewe kubali. Litawezekanaje neno hili Mariamu? Litawezekanaje neno hili na mimi sijui mume? Wewe kubali, ushaambiwa kwamba wewe umepewa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe kubali. Kubali. Yaani hata kama ukweli hujui mume, umeambiwa kwamba utazaa mwana, wewe kubali. Sasa kwa sababu tumezaliwa kwenye jamii tofauti tofauti na mazingira tofauti tofauti, kukubaliana na kuwa kuna ufahamu huo ukubali kwa haraka. Yaani moyo unaweza kukubali kwa haraka. Sawa sawa. Ndio tunaenda jambo la tatu sasa. Jambo la ngapi? La tatu. Jambo la tatu ufanye nini? Jambo la tatu, sema. Kiri. Sema. Waita kukiri, kukiri. Sema kile ambacho umekisoma kile, hata kama kiendana na mazingira yako, umeshakikubali. Kiseme. Alafu sasa hayo ndio yanakuwa ndio maombi sasa. Kwa sababu kuomba sawa na mapenzi ya Mungu ni kuomba maandiko, si ndio? Kusema kile ambacho Biblia inasema. Kwa hiyo kiseme, kiri. Biblia inasema kwenye Warumi 10:10, Warumi 10:10, ukimkiri Yesu kwa kinywa, kwa maana mstari wa 10 inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata nini? Wokovu. Kwa kama unaweza ukakiri kwa kinywa ukapata wokovu, unaweza ukakiri kwa kinywa ukapata hicho kilichoandikwa. Sawa sawa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokiri, unaposema, unaulazimisha ufahamu wako upokee, ukubali kile ambacho kimefanyaje, kimeandikwa. Kuna wakati moyo hautaki, kuna wakati hali halisi haitaki, kuna wakati Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona, lakini tumbo kweli bado linauma. Sasa mbona Biblia inasema kwa kupigwa kwake nimepona au nilipona, alafu bado linafanyaje? Linauma. Kwa hiyo mimi sasa sisemi kile ambacho ninasikia kwenye mwili, ninasema kile ambacho Biblia imesema. Sawa sawa. Kwa hiyo ninakiri. Sasa unasema hata kama sasa ukisema akili yako inaanza kukubali, lakini pia shetani anakuwa amejua kwamba umejua na unamuonyesha kwamba umejua ulichokijua. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini kuna jambo lingine, Jambo lingine ni kutafakari. Kutafakari. Jambo la ngapi sijui? La nne. Naenda speed hapo. Ni kutafakari. Watu wengi sana muda wa kutafakari hamna. Kutafakari ni kuwaza. Ni kuwaza. Unakaa kama hivi kwenye kiti unawaza yale neno la Mungu, unaliwaza. Unaliwaza. Unalisoma, unalisema, umelikubali, unaliwaza. Hata kama bado halijatokea kwenye maisha yako. Unaweza kutafakari. Biblia inasema kwenye Mithali 16:20. Mithali 16:20 inasema atakaye litafakari neno atapata mema. Atakaye litafakari neno atapata mema. Mithali 16:20. Kwa hiyo unatafakari. Kutafakari ni gharama. Kwa sababu inakugharimu muda. Inakugharimu, kuna muda kama vile hufanyi chochote. Lakini kumbe unawaza lile. Kuna watu ambao wanaweza kutafakari huku wanafanya mambo mengine. Lakini kuna mwingine inabidi atenge muda akae atafakari. Ukae uwaze. Uwaze, uwaze. Unapotafakari, wataalamu wanasema ni kama vile umekula chakula, sasa unafanyaje? Unakitafuna. Unakitafuna, unakimeng'enya ili kiende vizuri, kikuletee, kikupe afya. Kwa hiyo ule mstari wa Biblia, lile neno, uwe na muda kutafakari. Sasa zile Bible verse zile kuna wakati hazikupi muda wa kutafakari. Kwa sababu nyinyi mnakimbizana mfike Ufunuo. Nyinyi mmeshakubaliana kwamba tukianza Januari, tukifika Disemba tu tumefika mwanzo mpaka Ufunuo. Na ni sawa, kuna information tunazipata. Lakini sasa zile information ili zianze kukusaidia, watakiwa kuwa na muda wa kutafakari. Sasa siku moja mmekubaliana kwamba tusome sura 4 kwa mfano. Halafu kwenye sura ya kwanza tu umeanza, kuna neno lako ambalo Bwana anataka liwe halisi ili kusaidie kwenye maisha yako. Wewe unakimbizana uende sura ya ngapi? Uende sura ya pili, uende ya tatu, uende ya nne. Unajikuta hauna muda wa kutafakari ili kupata kile kilicho kwenye maandiko. Kwa lazima utenge, uwe na muda, hata kama una zile Bible verse unazifanya ni vizuri, lakini uwe na muda wa kutafakari ili sasa neno la Mungu sasa liwe chakula, ili neno la Mungu liweze kukusaidia sasa. Sababu utakuja kuwa Farisayo. Utakuwa umefahamu vingi alafu hakuna kilicho kusaidia hata kimoja. Kwa hiyo sasa upate huo muda wa kutafakari. Ukiona mitume hao wana mafunuo, maana yake kuna muda walitafakari. Yaani wewe unaweza kujiuliza huyu ameunganishaje hiki na hiki akapata hiki? Amekaa chini amewaza. Yaani ni gharama, utafakari mpaka uone kitu kwenye Biblia. Unajua maandiko haya, kila neno la Mungu, Biblia inasema, ndio mtume alichokuwa anaongea. Biblia inasema kwenye Yohana 1:14. Yohana 1:14 inasema naye neno akafanyika mwili, si ndio? Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Bwana kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Alafu inasema amejaa neema na kweli. Alafu mstari wa 17 hiyo Yohana 1 inasemaje? Mstari wa 17 inasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli vilikuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Sawa sawa. Jina lingine la Yesu Kristo anaitwa neno la Mungu. Hiyo ni Ufunuo wa Yohana sura ngapi? Sura ya 19 mstari wa 11 mpaka 13. Jina lake inaitwa, akaitwa neno la Mungu. Sawa sawa. Sasa Biblia inasema Yesu huyu amejaa neema na nini? Na kweli. Amejaa neema na kweli. Na Yesu ni nani? Ni neno la Mungu. Si ni sawa sawa? Kwa hiyo neno la Mungu limejaa nini? Neema na kweli. Tuende pamoja. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo unasoma limejaa neema. Neema kazi yake ni nini? Neema kazi yake ni kukuwezesha. Sawa sawa? Kukusaidia. Kweli kazi yake ni nini? Yesu anasema mtaifahamu kweli, kweli itafanyaje? Itawaweka huru. Kwa hiyo neno la Mungu lina package ya neema na nini? Na kweli. Kwa hiyo kila unalosoma kwenye Biblia, kama ni ahadi, tuanzie hapo, napenda sana ahadi za Bwana. Kama ni ahadi ya Bwana, fahamu kwamba ile ahadi ya Bwana inaweza kuwa halisi kwenye maisha yako, hata kama bado haijatokea, inaweza kuwa halisi. Kwa sababu kila neno lina nini? Neema na kweli. Kwa hiyo kama ni neno kuhusu utakatifu, hilo neno lina neema ya utakatifu. Sawa sawa. Kama ni neno linahusu uponyaji, hilo neno lina neema ya nini? Ya uponyaji. Kama linahusu afya, hilo neno lina neema ya afya. Kwa hiyo ndio maana unachokihitaji ukiona Biblia inasema kwenye Zaburi ni ngapi? 100 na ngapi? Mstari ule wa 19 na 20, 107 mstari wa 19 na 20, kwamba Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na taabu zao. Alafu Biblia inasemaje? Hulituma nini? Neno. Sasa hawa watu wamemlilia Bwana, wana dhiki. Mungu badala kuleta, kwa mfano hawana nguo, wanataka nguo, badala Mungu kuleta nguo anatuma nini? Neno. Maana yake ndani ya lile neno ndio kuna hizo nguo wanazotaka. Sawa sawa. Watuma anawapa. Sasa watu neno linaweza likaja au limeandikwa, lakini lisiwe halisi, lisilete kile kitu kwao, kwa sababu tu pengine hawana muda wa kutafakari. Hawana muda wa kutafakari. Lakini kila neno linaweza likawa halisi, hata kama lilikuwa ni la miaka 10 iliyopita. Alafu unajua neno la Mungu halifi. Biblia inasema neno la Mungu li hai. Sikia li hai. Biblia inasema lina uhai. Ukisema lina uhai maana yake linaweza likafa. Biblia inasema li hai. Kwa hiyo haliwezi kufa. Hakuna ahadi ya Bwana inayokufa. Ndio maana Yusufu alipewa ahadi ya Bwana akiwa na miaka 10 na ngapi? 17. Ikaja kutimia ikiwa na miaka mingapi? 30. Kwa miaka mingapi hapo imepita? 13. Neno la Mungu halijafa. Kwa hiyo neno la Mungu halifi, halifi. Na kila hilo kila neno. Sasa sisi kwa sasa tuna maandiko, tuna Biblia. Wao hawakuwa na hizo Biblia. Kwa hiyo ujue kabisa unaposoma utafakari, ulazimishe moyo wako, unapotafakari unaulazimisha moyo wako kukubali kwamba hiki hapa kitu kinaweza kikawa halisi. Zamani, miaka ya zamani tule Musa aliandaa semina moja Sengerema, akaniita, wala tufanye semina, tukaandaa. Nikaenda tufanye semina ile, tumetoka kwenye semina, mimi ndo nilikuwa nafundisha. Akaniambia, afu wewe jamaa unashuhudia sana. Lakini yeye siku hizi anashuhudia. Nataka nimkumbushe. So wewe jamaa unashuhudia sana. Mimi muda huwa unitoshi. Naonaga tu nishushe tu naona. Sasa nataka nishuhudie hivi kwamba mimi zamani magonjwa yalikuwa yananisumbua. Nilikuwa naumwa sana. Lakini kuna siku nilichukia kwa sababu niliumwa, alafu hospitali walinikwaza. Walinipa dawa, alafu dawa hizi zile zilikuwa nyingi. Alafu wakaniambia kwamba zingine natakiwa nianze kunywa pale. Sasa mimi ni mvivu wa kunywa dawa, sawa. Panado mbili naweza nikanywa kwa nusu saa. Kwa sababu naanza moja, unairusha ikae kule juu kule. Alafu unachukua maji mengi kwenye jagi unamimina, ikishaenda unafanya mambo mengine kwanza, muda uendeende, alafu ndio uhamie panado ya pili. Sasa wale wamenipa madawa mengi, alafu wamenipa tu maji kidogo kwenye vikombe vyao vile, yani kama vile viglasi vya meza ya Bwana vile. Sasa wananiambia uanze hizo kwenye baba. Sasa nilichukia. Nilipochukia, of course nilijilazimisha nikaanzia pale. Ila niliwajibu vibaya kusema kweli. Niliwaambia jamani, mimi sitakuja kurudi tena hapa. Sio kama nitaenda sehemu nyingine, ila sitakuja kurudi tena. Baada kutoka pale nikaanza kutafuta hivi kwenye maandiko, kwenye Biblia hakuna suluhu ya kudumu. Yaani mimi niondokane na hizi adha za kwenda humu, wao jamaa wananionea. Hamna suluhu ya kudumu, yani nikawa permanent mimi, hakuna malaria, hakuna UTI sugu. Hivi wanaume wanapata UTI? Wabara. Sawa. Kwa hiyo sasa ile kwa hiyo nikaenda kutafuta kwenye maandiko na nikanunua na vitabu ili nisome vinirahisishie. Kwa hiyo sasa angalia, ningesoma andiko nikapata information. Kupata information sasa nikatafakari, nikakubali kwamba hiki kilichoandikwa ndio sahihi. Nikatafakari, nikakiri, nikawa nasema sawa sawa, mtumishi wa Bwana. Mpaka ikawa halisi sasa. Baadaye ndio hivyo. Musa yeye amefika level ya kutokufa. Mimi bado niko level ya kutokuumwa. Kwa tangu ile 2017 nikastaafu.
Kuumwa na mbu sasa wakawa wananiogopa kuning'ata. Kwa sababu unamng'ataje mtu apate malaria? Unajua ni matumizi mabaya ya kung'ata. Matumizi mabaya ya kung'ata. Sasa kwa siku tumeenda kempu moja Dodoma. Tumekaa na wadada fulani kama hivi hapo tatu, tumekaa na wadada. Usiku sasa, session za usiku. Wao wanang'atwa na mbu wamefunika vitenge miguuni, wanashangaa mimi nimekaa katikati sing'atwi. Sasa unajua mwenyewe Waswahili. Waswahili unajua umeme ukikatika kwako unataka kuchungulia kwa jirani yako kwamba na yeye kwake vipi? Upo au umekatika? Yaani roho mbaya tu kwamba na yeye ukikatika useme msiba wa wengi. Ah, kumbe na yeye umekatika, hamna shida. Sasa wale dada wakachungulia kwangu ana sing'atwi. Mmoja akavunja ukimya akasema, samahani mtumishi. Naomba kuuliza, mbona wewe haung'atwi na mbu? Sisi tunahangaika. Nikamwambia baadaye mnitafute niwafundishe jinsi ya kustaafu kung'atwa na mbu. Waliniganda, walinitafuta. Of course niliwaeleza. Lakini nachotaka kusema kwamba hicho neno la Mungu limejaa nini? Neema na kweli. Neema na kweli, neema na kweli. Sasa jambo la tano nimeshuhudia hapo. Musa zamani alinikataza kushuhudia. Kumbuka Sengerema aliniambia wewe jamaa unashuhudia sana. Ila siku hizi umenizidi. Sasa jambo la tano, tenda. Tenda. Litende, wewe fanya, yani fanya. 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 Bila kujihurumia. Aliyesema ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo fanya. Sasa kwenye mstari wa kwenye maneno ambayo Mungu alimwambia Yoshua, kuna mambo kama matatu kati ya hayo matano niliyokuambia, au manne tunaweza tukaongezea. Yoshua 1:8 inasemaje? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke wapi? Maana yake nini? Kisiondoke kinywani mwako maana yake nini? Sio kisiondoke moyoni, kisiondoke kinywani. Nani? Yoshua 1:8. Kwa neno la Bwana lisiondoke wapi? Kinywani. Ukili useme kwa kinywa. Sasa anasema lisiondoke moyoni, kinywani. Sawa sawa. Alafu inasemaje tena? Bali ya tafakari. Hiyo ni kutafakari. Upate kuangalia kutenda. Ndio ya ngapi hilo? Ya tano. Sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo. Sasa usiishie kusoma. Ukisoma kubali, mimi niongezee kukubali kwa sababu kuna wakati moyo hautaki kukubali. Hali halisi inakataa. Hali halisi ikikataa, wewe lazimisha kukubali kwa kusema. Sawa sawa, watumishi wa Bwana. Alafu kuna kukiri, kutafakari. Alafu kuna kufanya. Sawa sawa. Ndio utamsikia Yesu Mariam anamwambia wale watu kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Ndio utasikia Yesu anawaambia Martha na Mariam, liondoeni jiwe. Ndio utamsikia Yesu anawaambia toeni pamba masikioni na machoni, sijui ni machoni wanawekaga. Ondoa, yani kuna kitu cha kufanya. Yani Bwana asifiwe. Sasa kuna wakati ambao ukiona kwamba umeshindwa kufanya, unatakiwa kufanya, umeshindwa, rudi kwenye hatua ya kusema na kutafakari. Tafakari mpaka uweze uone kufanya, uone kutenda. Sawa sawa. Neno la Bwana likamjia nani? Elia, kumwambia ondoka, nenda kwenye kijito cha Kerithi. Huko nimemwamuru kunguru akulishe, akuletee mkate na nini na nyama. Atakuletea mkate na nyama. Kwenye Elia akatoka akaenda kwenye kijito cha Kerithi. Kunguru akawa akimletea mkate na nyama, anakula. Kuna siku mkate na kijito kikakauka kwanza. Alafu Biblia inasema kunguru na yeye akasimama kuleta nini? Mkate na nyama. Neno la Bwana likamjia tena nani? Elia, kwamba ondoka, nenda mpaka kwenye mpaka wapi? Mpaka kwa mwanamke, mpaka kwenye mji wa Sarepta. Huko nimemwamuru mwanamke akulishe. Kwa hiyo neno la kwanza lilimtaka Elia afike kwenye kijito cha Kerithi.
Unaendeleaje tena na maisha? Anasubiri neno lingine la kumwambia nenda wapi? Sarepta. Sasa ukikariri kwamba bwana hapo kwenye Kilifi kuna maji hapa, yanatokaga maji hapa, unakufa pale. Unakufa pale. Unatakiwa kuinuka uende Sarepta huko. Sawa sawa na neno la Bwana. Sawa sawa. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo mimi niliyaona, mimi amenisaidia kwenye afya. Sawa sawa. 2017 nikastaafu kuumwa kwa sababu ya mambo matano. Nilipostaafu kuumwa yalinisaidia hayo. Kwa hiyo wewe sasa utachukua nani yote, mistari yoyote unayotaka. Unaweza kuanzia kwenye kuumwa. Kwa mfano ukasoma Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24 inasema yeye mwenyewe katika mwili wake alichukua dhambi zetu juu ya mwili wake, alichukua yeye mwenyewe katika mwili wake juu ya mti. Sawa? Ili tukiwa hai kwa mambo ya haki, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Alafu mwishoni inasema na kwa kupigwa kwake. Si unaona hiyo uliyosema wewe? Sio niliyosoma mimi sasa. Niliyosoma mimi haisemi sisi tumepona. Niliyosoma mimi nisema na kwa kupigwa kwake. Hapo ndo bwana changanya. Hapo ndo kwenye narudi kwenye zoezi la jana na juzi ya kufanya study. Nani amefungua hiyo? Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Petro anazungumzia, anaongelea past tense. Anazungumzia wakati uliopita kwa sababu yeye ameishi baada ya Yesu kufufuka. Sawa, kwa hiyo anaongelea wakati uliopita. Isaya ndo alikuwa anatabiri, anaongea katika roho kwamba kwa kupigwa kwake mmepona. Mmepona. Isaya alikuwa anatabiri. Petro atabiri, anaongea kitu ambacho kimeshafanyika. Kwa hiyo anasema mliponywa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba okay, nimesoma huo mstari. Kwa kupigwa kwake mimi. Sasa ukisoma peke yangu ninasema mimi nilisha. Kwa hiyo Yesu wakati anachukua dhambi yako, alichukua na nini? Na ugonjwa. Msalaba uliochukua dhambi yako ndio msalaba uliochukua nini? Ugonjwa. Siku umetangaziwa wewe msamaha ndio siku ambayo ulitangaziwa pia uzima. Mstari ambao unazungumzia kwamba wewe umesamehewa ndio mstari ambao unazungumzia kwamba wewe ulipona. Sasa wakati huo unasoma mwili wako hautaki. Yaani wakati huo unaongea kifua bado kinabana. Wakati huo unaongea bado malaria sijui UTI sugu ipo. Wakati huo bado una typhoid. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kukubaliana na kilichoandikwa, sicho ambacho nasikia kwenye mwili. Sasa wewe ukisikia kifua kinabana unaenda kumwambia nani? Rafiki yako. Rafiki yako anaenda kumwambia rafiki yake, rafiki yake anaenda kumwambia rafiki yake. Haujui kwamba Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno huthibitika. Kwa hiyo ukimpa taarifa huyu mchungaji hapa, mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana akampa dada, mtumishi akampa Jessica. Wangapi hao? Mashahidi wangapi? Na kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno litafanyaje? Kwa hiyo ndio maana unaumwa kweli. Kwa hiyo inatakiwa kwamba hata ukikukuta na drip, umefungwa POP, sijui umefungwa drip pale Aga Khan, umening'inizwa hivi, wewe sema kilichoandikwa. Unanielewa mtumishi wa Bwana? Kwa hiyo unasema, na unasema kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Shetani haiwezekani, yani haiwezekani mimi nilishaponywa, haiwezekani. Alafu kwanza ni makosa kisheria. Tuna wataalamu wa sheria. Ni makosa ya kisheria kitu ambacho Yesu alishakifanya bado kiendelee kukutesa. Nilishaponywa, kwa nini shetani uje? Haiwezekani. Yale Bwana asifiwe. Na mistari mingine ambayo utaweza kusoma. Kwa mfano Yesu akaingia nyumbani kwa Petro, akamkuta mkwewe Petro amelala hawezi, homa. Akamshika mkono, homa ikamwacha. Akainuka akawatumikia. Hiyo ni Mathayo ngapi? Sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 17. Ili litimie lile neno lililoandikwa, lililonenwa kwa kinywa cha nabii. Mstari wa 17 anasema, ili litimie lile neno lililonenwa kwa kinywa cha nabii kwamba mwenyewe alichukua udhaifu. Sasa Yesu kama alichukua udhaifu, natakiwa kukubali kwamba Yesu alichukua. Hivi magonjwa yanatoka kwa Mungu, kwa shetani? Basi tuishie hapo. Sasa hayo mambo matano yatakusaidia kwenye topic yoyote au kwenye jambo lolote.
Soma utafakari. Mimi nataka kwa dakika chache hapa nilichokuwa nimekusudia kusema, ingawaje kinaendana humo humo tu. Mimi siwezi nikaongea masaa mengi bila kuyatukana magonjwa, kwa sababu yaliwahi kunionea sana. Siwezi kuongea chochote bila kuyatukana. Nataka niongee mitazamo miwili ambayo itakupa ushindi. Sasa huu ushindi tuna generalize kwa sababu kwenye maeneo mengi. Mitazamo hiyo miwili. Miwili tu kwa leo itakutosha. Itakayokusaidia uwe mshindi. Sasa kama ni ushindi dhidi ya magonjwa, utaka ushindi dhidi ya dhambi ambazo zimejaa tulikuwa tunajadili, ushindi dhidi ya nguvu za giza, sijui wachawi. Kuna watu unakutana naye anakuambia, mtumishi wa Bwana, mimi mizimu huwa inanisumbua. Yaani mizimu imemsumbua kiasi kwamba ameshaizoea na ameona ni desturi. Mimi huwa nakuaga na mizimu. Unaona? Sasa huwa natamani mfundishe. Unajua kuna aina mbili za deliverance. Wataalamu wao wanajua. Namba moja ndio ile ya kuombea watu ile. Hey, come on, toka. Ni aina ya kwanza. Lakini kuna best method. Yesu anasema mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka. Kwa hiyo kuna deliverance ya kufahamu kweli, ya kufahamu. Unataka uhuru dhidi ya dhambi? Fahamu kweli. Unataka uhuru kwenye magonjwa? Fahamu kweli. Unataka uhuru kwenye uchumi? Fahamu kweli. Kwenye kila eneo. Hiyo ni deliverance ambayo si wengi wanaipenda kwa sababu ina gharama. Gharama yake ni kutafuta hiyo kweli. Yesu anasema kwenye Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Sasa nataka nikuingizie mitazamo miwili. Nilikuja kugundua kwamba kanisa la Bwana sisi ni washindi kwenye maeneo mengi sana. Lakini ukiangalia uhalisia ni kama vile tunabondwa karibia kila siku kwenye maeneo mengi sana. Nikaja kugundua kwamba kuna baadhi ya kweli ambazo tunatakiwa tukizifahamu, ambazo zitatujengea mitazamo. Unajua mtazamo ndio misimamo yenyewe na ndio maisha yenyewe. Sasa sisi tunaathiriwa na maisha na mazingira tuliyokulia. Mitazamo mingi ya watu ni kulingana na sehemu ambazo umekuwa, umezaliwa, umeishi. Sawa sawa. Na ndio maana yule jamaa anaitwa Mefiboshethi. Umeweza kumsoma kwenye Biblia? Mefiboshethi alikuwa anaishi kwenye mji mmoja, alikuwa anaishi sehemu moja inaitwa Lodebari. Mefiboshethi, siku moja Daudi anauliza, hajasalia mtu yeyote? Hii ni Samueli wa pili sura ya 9. Anasema hajasalia mtu yoyote katika nyumba ya Sauli na mimi ili niweze kumtendea mema kwa ajili ya Sauli baba yake. Sasa watu wakatazama tazama, yani Daudi amewiwa kama mfalme amtendee mema mtu aliyesalia kwenye nyumba ya nani? Ya Sauli, kwa ajili ya Sauli baba yake. Biblia inasema akatokea jamaa mmoja anaitwa Siba. Siba akasema, Bwana, hajasalia mtu, ila yuko jamaa mmoja mwenye kilema cha miguu. Yeye anaishi huko Lodebari kwenye nyumba ya Makiri. Daudi akaamuru watu waende wakamuite, wamtoe Lodebari. Wamemtoa Lodebari, wakamwambia, Bwana mfalme anakuita. Jamaa akachanganyikiwa. Mimi? Ni wewe unaitwa mfalme. Alipofika pale kwa mfalme, Daudi anamuuliza, wewe ndio Mefiboshethi mwana wa Yonathani, mwana wa Sauli? Nataka nikutendee mema kwa ajili ya nani? Ya Sauli baba yako, ambaye alikuwa ni babu yake. Sababu yeye alikuwa ni mtoto wa Yonathani. Biblia inasema Mefiboshethi akasema, mimi mtumishi wako ni nini hata umnitendee mema mbwa mfu kama mimi? Sio mimi ni nani? Anasema mimi ni nini hata unitendee mema mbwa mfu kama mimi? Wewe ni mbwa mfu, wewe ni mbwa. Kumbe ni pale alipokuwa anakaa. Alikuwa anakaa wapi? Lodebari. Lodebari maana yake no pasture. Hakuna malisho. Walikuwa wanakaa watu ambao wamejikatia tamaa. Yaani watu wanaosubiri kufa. Wanasogeza siku. Yaani wakishaona wewe una mbele ile usia una mbele wala nyuma, ndio wanakuchukua wanakupeleka Lodebari. Kwa Mefiboshethi walimuona hana mbele wala nyuma, wakamchomeka Lodebari. Sasa kule washikaji zake wote ndio hao hao, yani watu waliojikatia tamaa tupu. Wanaongea nini? Hamna anayeongea kuhusu future hata mmoja. Hakuna anayeongea matumaini hata mmoja. Hakuna anayeongea mafanikio hata mmoja. Na yeye akaona hivyo hivyo. Ah, kumbe mimi okay, kumbe wewe bwana huwezi kufika popote. Wewe haiwezekani. Wewe na yeye akajiona hivyo. Alivyojiona hivyo, hata siku sasa anatendewa, anataka kutendewa mema, anasema yeye mimi ni mbwa mfu sistahili. Mitazamo aliyokuwa nayo yeye Ni wakufa. Kwa hiyo utakuta kuna watu ambao kwa sababu ya familia walizozaliwa, shule walizosoma, mazingira waliokulia, washikaji nao kaa nao, wewe jamaa tunakujua. Tunakujua wewe ni mbwa mfu. Na wewe unakubali ni mbwa mfu. Lakini kumbe ni mtoto wa nani? Alikuwa ni mtoto wa mfalme. Anastahili kula mezani mwa mfalme. Alimiwe mashamba yake yote. Ale chakula mezani mwa mfalme. Lakini hajui. Ndio hicho kinachotokea kwa kanisa la sasa. Kuna kweli ambazo hatufahamu. Tunafahamu kwamba sisi ni mbwa mfu. Kuna watu wanajiona ni mbwa mfu. Lakini ukifahamu kweli, kweli inatuweka huru. Jamani, haleluya. Sasa kuna mitazamo miwili ambayo mimi niliiona ambayo inaweza kutusaidia ukawa mshindi, tukawa washindi. Ya. Ngoja nikusome, nikutajie. Namba moja, fahamu kwamba namba moja, fahamu kwamba Bible studies. Fahamu kwamba vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Fahamu kwamba au fahamu vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Na utakuja kunisikia siku nyingine tena ninafundisha vitu hivi hivi tena, kwa sababu nataka nivilazimishie kwa watu mpaka viingie. Fahamu vitu vyote, vitu vingapi? Vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Sio chini ya miguu yako. Ile miguu yako tuachane nayo kwanza. Tutakanyaga nyoka na ngele, tuiweke pembeni kwanza. Tuanzie hii. Vimewekwa chini ya miguu ya nani? Yes. Waefeso sura ya kwanza, ukisoma Waefeso sura ya kwanza inakuwa inakuelezea Yesu alipofufuka. Nataka uangalie mambo ambayo yanatokea pale Yesu akafufuka. Sasa nataka nianze nisome mstari wa 22 ili nikuonyeshe huo mtazamo. Sasa nikwambie mtazamo, maana yake nataka ukubaliane na hicho kilichoandikwa. Tumekubaliana kwamba tunakubaliana nacho. Ili sasa kukubaliana nacho ndo tunajenga mitazamo. Kwa hiyo hata mtu mwingine akija against, wewe unaleta mtazamo wako. Sawa? Waefeso 1:22 inasemaje? Yesu baada ya kufufuka. Kuna vitu vingi vimeandikwa pale. Nataka tuangalie mstari wa 22. Umefika pale? Neno la Mungu linasema hivi, akavitia vitu vingapi? Vyote chini ya miguu yake. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ukisoma mstari wa 23 inasema ambalo ndio kanisa. Kwa mstari wa 22 pale unaona akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Huyu ni Yesu anazungumzwa kwamba baada ya kufufuka, kufufuliwa, Mungu akamfufua, alipomfufua vitu vyote akavitia chini ya miguu ya nani? Yesu. Kwa vitu vyote vimetiwa chini ya miguu ya nani? Dhambi ziko chini ya miguu ya nani? Magonjwa yako chini ya miguu ya nani? Umaskini uko chini ya miguu ya nani? Huzuni, sijui nini, tabu, mateso, kila kitu viko chini ya miguu ya. Tumekubaliana watumishi wa Bwana. Ndio Biblia inasema hivyo. Sawa. Sasa kwa hiyo vitu vyote viko chini ya miguu ya Yesu. Sasa kama vitu vyote viko chini ya miguu ya Yesu, miguu ya Yesu iko wapi? Ili tuanze kupiga mahesabu vizuri. Kama ulisoma hesabu darasa la pili D leo utanielewa vizuri. Miguu ya Yesu iko wapi? Yaani si hapo umeandika miguu, vitu vyote vimetiwa chini ya miguu ya Yesu, miguu yake. Sasa miguu yake iko wapi? Eh? Miguu yake iko chini. Eh? Okay. Mtheolojia ametupiga vitu hapo, hujamuelewa vizuri. Sarafina umemuelewa? Nimeshika jina lako kwa sababu ya Musa. Na tumeambiwa tusikuguse. Sawa. Baba askofu pale nyuma. Iko chini ya ufalme wake, ya utawala wake. Sawa sawa. Theolojia amesema iko duniani, baba pale amesema iko chini ya utawala wake, iko duniani. Sasa naomba mimi ni ili kupata vizuri mtazamo huu, naomba tusome mstari ifuatayo kwanza. Alafu tuitafute miguu ya Yesu. Tutaiona kwa muktadha wa huu mtazamo. Nataka nikujengee msimamo ambao hata shetani akisimama mbele yako, hata shetani akisimama mbele yako, Yaani amekuja shetani mzima mzima kusimama mbele yako, aseme nakuua, usikubali. Yaani moyo wako tu usikubali. Usiku ukaambia umelala kwenye nyumba ambayo ni imezungukwa na wachawi tupu. Jamaa huwa anawachapa viboko. Mwinjilisti Mama Onja anawachapa viboko. Yaani ukalala kwenye nyumba ambayo ina wachawi tupu humo ndani. Umehamia kwa nyumba, umesema humo hiyo nyumba watu huwa wanahama. Kwa nini? Yaani ukilala humo usiku unapata maluelue. Wewe useme, na mwenye nyumba akashusha na kodi ili apate wateja, bado wateja wanahama wanaenda kwenye nyumba za bei ghali. Wewe useme hiyo nyumba ndio naitaka. Wewe nikuonyeshe sasa. Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 23. Muda una speed. Efeso 5:23 inasema. Oh ya. Efeso 5:23. Biblia inasema hivi, umefika pale. Biblia inasema hivi, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Mume ni kichwa cha nani? Wengine wao wanafikiri kwamba mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Unajua kuna watu wanafikiri mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Biblia inasema mume ni kichwa cha mkewe, sio cha kila mwanamke. Ni cha mke wake. Kwa hiyo kama sio mke wako sio kichwa chake. Jamani, si mistari ya Biblia inasema hivyo. Tumefundishwa jana kufanya study. Fanya study uone kama kuna sehemu Biblia inasema ni kichwa cha mwana. Kwa nini mchungaji amekuwa mwanamke wakati imeandikwa mwanamume ndio kichwa cha mwanamke? Watu wanauliza hiyo swali. Jamani, haisemi ni kichwa cha mwanamke, inasema kichwa cha mke wake. Home. Ukiwa chumbani. Haya, inasemaje hiyo? Maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo Kristo ni kichwa cha nani? Naye ni mwokozi wa mwili. Kristo ni kichwa cha kanisa. Ni mwokozi wa mwili. Sawa sawa? Sawa. Tulisoma Wakolosai, wa Efeso 1:22, si ndio? Nataka tuunganishe na wa 23. Tunafanya Bible study nisema. Sawa? Nataka tuunganishe na 23. Kuna wengine wanataka kuonyesha huo mtazamo kwingine. Waefeso tulisoma sura ya kwanza mstari wa 22. Nataka tusome na 20 ngapi? Na 23. Biblia inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake. Ambalo ndilo. Kwa hiyo Kristo ni kichwa, kanisa ni nini? Kristo ni kichwa, kanisa ni nini? Ni mwili. Tunaenda pamoja hizo hesabu. Tunaenda pamoja, sijamwacha mtu. Haya. Kama Kristo ni kichwa, kanisa ni mwili. Miguu ipo kichwani, ipo kwenye mwili. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo yeye ni kichwa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Miguu ipo kwenye, kwa miguu ya Yesu ipo kwenye mwili wa Yesu. Okay? Tuenda pamoja. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, ambayo miguu ipo kwenye mwili wake, ambapo mwili wake ndilo kanisa, ambapo kanisa ndio wewe. Kwa hiyo vitu vingapi vimewekwa chini ya miguu ya Yesu? Vyote. Kwa ajili ambapo sasa miguu ya Yesu kama alivyojibu mtheolojia iko duniani, kwa sababu mwili wa Yesu uko duniani. Sawa sawa? Sasa mwili wa Yesu uko duniani ndio kwa miguu ya Yesu. Mwili wa Yesu uko duniani ndio wewe sasa. Mwili wa Kristo. Sawa sawa? Sasa vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Vimewekwa chini ya miguu ya Yesu ambayo iko duniani. Kwa lugha nyepesi, vitu vyote viko chini ya kanisa. Vitu vyote viko chini ya nani? Wewe ambaye ndio kanisa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo magonjwa yako wapi? Chini ya kanisa. Ndio mchungaji kule akatuambia iko kwenye mamlaka yake. Kwa hiyo ni makosa ya kisheria. Shetani kujiinua.
Unasema kwamba shetani amefanyaje? Amejiinua. Ni makosa. Kwa sababu Yesu alipofufuka vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Ya watu tunaenda pamoja. Kwa hiyo ukiona mtazamo kwamba magonjwa, mimi napenda kutukana magonjwa sana. Yaani huwa napenda kuyatukana. Ukiona mtazamo kwamba magonjwa yamewekwa chini ya miguu ya Kristo, maana yake yako chini yangu mimi. Mimi ndo na authority dhidi yake. Kwa hiyo ni makosa malaria mimi kunipanda kichwani. Jamani, haleluya. Sasa jamii uliokulia uliotokea inasemaje? Haiwezekani wewe ukakaa bila kupata magonjwa. Jamani, hata jamani usipate hata magonjwa hata kidogo. Na umekaa duniani, haiwezekani. Hiyo ni mitazamo ya duniani. Mtazamo wa Biblia unasemaje? Vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Kwa hiyo sasa unashikilia mtazamo wa nani? Wa duniani, wa kule kwenye jamii uliokulia, au wa kwenye TV? Jamani sasa mnajua kuna mengine watu tupenda kusema sana kwa sababu wengine watawachanganya. Lakini hiyo mitazamo ukianza kuijenga, ukisoma hiyo mstari, ukaenda kwenye zile hatua tano nilizokupa, unailazimishia mpaka iwe ndio maisha yako. Jamani, kuna barakoa, kuna nini? Konola. Inataja ile ugonjwa. Hiyo hiyo uliyosema wewe. Vaeni nini? Barakoa. Kaa kilomita 1. Ni umbali gani? Nawa maji tiririka na sabuni. Ile mitazamo ikaingia ikaingia ikakujenga hofu. Ukawa hata dukani uendi. Umeona? Ukawa hata dukani uendi. Hiyo mitazamo. Lakini sasa Biblia inasemaje? Yaani Biblia inasemaje? Yaani Biblia inasemaje? Utaona inasema vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya nani? Kwa ndani yangu, ndani yako inaanza kujengeka msimamo kwamba kumbe hiki ninachokiona kiko chini yangu. Kilikuwa kinanisumbua siku zote sababu nilikuwa sijui. Sawa sawa. Wokovu ni kama ni furushi kubwa, yani kama begi hivi umepewa. Pap. Sasa ile begi lina mifuko mingi mingi. Sawa, ni package moja ile ni mifuko mingi. Sasa kadiri unavyojua kilichoandikwa, maana yake unafungua mfuko mmoja mmoja unaanza kufaidi kilichoko ndani. Sawa sawa. Sasa kuna mtu amefungua kamfuko kamoja kanakosema amesamewa dhambi. Ni sahihi kabisa. Hapo mfuko umefungua ka package kamoja, kuna vipackage vingine huku vifungue. Kwa Biblia sasa, mistari hiyo Biblia sasa ndio inakusaidia kufungua zipu nyingine. Kumbe kumbe na hii imo. Imo. Umeshawahi kuona kwamba siku unafua kina mama wataendelea vizuri. Siku unafua nguo umezirundika manguo pale. Alafu kuna kitenge kamoja unaona kuna kanundu pale mwishoni. Unakafungua, kumbe ulifunga hela na hukuwa unajua. Unaanza kujilaumu kwamba jana ulikula dagaa chukuchuku wakati una hela ndani. Ila shida sio kwamba haukuwa na hela, shida ulikuwa hujui. Sasa siku unafua ndio unasema kumbe jana nilikula dagaa chukuchuku bure tu. Ningekuwa nimejua ningefungua hapa. Kwa hiyo kwa nini kwenye mwili wa Kristo watu wanakula dagaa tunakula dagaa chukuchuku? Sasa sijasema dagaa, nazungumzia kwamba okay, haujui, yani mtu hajafungua package ya kwamba vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu baada ya kufufuka. Ya watu tunaenda pamoja, watumishi wa Bwana. Kwa huo mtazamo sasa ukaa ndani. Unatembea, ukiona haujaukaa unaulazimishia kwenye zile hatua tano. Inaweza kuwa unaulazimishia. Unakuja kugundua kwamba unatembea, wanasema mimi siwezi kugongwa na gari. Sema kwetu baba alifariki akagongwa na gari, mama alifariki akagongwa. Wewe unaanza kusema mimi siwezi kugongwa na gari. Kwa hiyo utatembea, ikibidi boda boda huko amechanganyikiwa, ikibidi atafungia breki kwenye mguu wangu. Atafungia breki hapo kwa namna yoyote. Unaanza kuwa na mtazamo kumbe vitu vyote. Musa huwa anasemaje? Huwa anasema mimi nikipanda ndege ndege ikapata ajali ikalipuka huko juu ikaangukia ziwani. Ziwani mule yale mabaki ya watu waliokufa na miili wakaliwa na samaki. Alafu yule samaki akavuliwa na mvuvi.
Yule mvuvi akaenda kumuuza kwa mama pale Tandale. Yule mama Tandale akamchukua yule samaki akaenda naye kumkatakata huko, akaenda kuuza vipande Tabata. Kule Tabata vile vipande vikaingizwa kwenye mafuta vikapikwa, akanunua mwamba mmoja akaenda kula. Yeye atakuwa hajafa. Na yule mwamba akaliwa na simba. Na yule akaliwa na funza, yeye atakuwa hajafa. Sasa kuna mitazamo ambayo inakujengea msimamo kwamba mimi haiwezekani kugongwa na gari, haiwezekani. Yaani shetani hata afanyeje haiwezekani. Hiyo gari itabidi itaharibiki, itafungia breki kwenye mguu wangu. Hivi unajua iliandikwa kwamba Yesu akiteswa atateswa, lakini hautavunjika hata mfupa wake mmoja. Unajua iliandikwa hivyo. Hawakumvunja kweli. Jamaa walimbonda, walimbonda, lakini hawakuvunja mfupa hata, kwa sababu imesemwa, imeandikwa. Kwa hiyo kilichosemwa, kilichoandikwa kinaweza kikawa hivyo hivyo kilichoandikwa. Sasa wewe kwa nini Wakristo haijawa misimamo? Yaani haijawa ndio mtazamo, ukawa ndio msimamo kwamba mimi haiwezekani. Mimi nishaweka msimamo kwamba mbu aning'ati, nimeshaweka msimamo, haiwezekani. Huo msimamo nishajenga. Kwa hiyo itahitaji mimi ili mimi nipate malaria, itanibidi uniweke chini kama hivi, unifundishe jinsi ya kupata malaria, na nikuelewe, ndo nitapata malaria. Vinginevyo sikubali, yani sikubali, kwa sababu kilichoandikwa humu mimi nishakijua. Kilichoandikwa nimeshakijua, kimeshakuwa msimamo. Mithali 4:20 mpaka 22. Mithali sura ya 4 20 mpaka 22 inazungumzia kwamba sheria ya Bwana, neno la Bwana ukiweka moyoni mwako, si ndio? Ndipo itakuwa ndio afya mifupani mwako. Mimi sio mimi sasa, mtu yeyote ukubali je kirahisi, usikubali. Yaani usikubali. Yaani usikubali. Jenga huo msimamo. Mimi nakuhakikishia. Sasa hiyo ni field moja wapo nimezungumzia. Kwa hiyo unaweza kuwa kwenye eneo lingine, sawa sawa, tumeshaona kwenye eneo lingine. Wewe ujenge msimamo. Mtazamo. Kwa jamani, lakini kusema kweli kilichoandikwa ndio sahihi zaidi. Taarifa sahihi kuhusu wewe sio anayokupa jirani yako. Wengine hata taarifa aliyokupa mama yako ni uongo. Taarifa sahihi kuhusu wewe iko kwenye maandiko. Yaani Biblia inachokisema kuhusu wewe ndio sahihi zaidi. Utokeze useme Bwana, unajua usiseme hivyo, hujafa hujaumbika. Hujafa hujaumbika wapi? Mimi nimeumbika. Sasa watu wanashikilia mitazamo mingine kwamba hujafa hujaumbika. Biblia imesema, kama haijasema siwezi kukubali. Okay. Biblia inasema kwa mfano, anasema Bwana, haiwezekani ukaishi duniani hapa Bwana, usitembee na binti kweli. Usitembee na kijana. Ujana maji ya kuoga. Unasema ujana nini? Hiyo hiyo. Sasa ujana maji ya moto, unajua miili yetu, unajua. Mwingine akaniandikia akasema unajua hizi dhambi zetu za vijana. Dhambi zetu za vijana wewe na nani? Za kwako peke yako. Sema dhambi zetu za vijana ni ya kwako peke yako. Biblia inasema hivi, kwa mfano, Biblia inasema hivi, Wakolosai 5:3. Inasema uasherati usitajwe kwenu kamwe. Biblia inasema hivi, ikimbieni zinaa. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 6:18. Ikimbieni zinaa. Aya, hii inasema uasherati usitajwe kwenu kamwe. Ina maana Mungu alikuwa hajielewi kiasi kwamba cha kujua kwamba wewe utakuwa duniani na bado akakuandikia kwamba uasherati usitajwe kwako. Alikuwa hajui mazingira ya kwenu, hajui mazingira ya Dar es Salaam, hajui message unazotumiwa, hajui video call unazopigiwa. Sasa kwa nini nakuandikia uasherati? Kwa hiyo sasa wewe unachagua ukubaliana na wanachosema duniani ujana maji ya kuoga au maji ya moto au ukubaliana na kilichoandikwa. Sasa hicho kitu mpaka kiwe msimamo, mpaka kiwe nini msimamo. Kwa hiyo uasherati umewekwa chini ya miguu yako. Ngoja nikuongeze nani wa pili, mtazamo wa pili. Huo wa kwanza unatosha. Mtazamo wa pili, na iwe msimamo. Yaani asije shetani akakuzongoneza kwa lolote. Usikubali. Yaani usikubali.
Ndio maana nawaambiaga watu kwamba sasa nawe nakwambia ikatokea umepanda sijui bajaji, sijui daladala, sijui umeingia kanisani, kuna mtu akakukanyaga bahati mbaya, lisitoke tusi, litoke andiko. Uwe addicted na maandiko kiasi kwamba mtu anakukanyaga inatoka andiko. Sasa watu utasikia mtu amekanyaga, hilo tusi atakalolitoa hapo. Sasa huyu jamaa amejaza nini moyoni mwake? Haweza matusi. Itoke maandiko. Usikie kuna mtaani kwenu kuna kipindupindu kimezagaa, sijui vitu gani, wewe maandiko tu yanakuflow. Mtazamo wa pili ambao mimi umenisaidia na utakusaidia nawe kwa mshindi. Fahamu nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Fahamu nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Fahamu nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Ifahamu nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Nani, nazungumzia position. Wakristo wengi hawajui nafasi zao kwenye ulimwengu wa roho. Na niseme hivi, nianzie hapa. Mtu akishindwa kwenye ulimwengu wa roho, ameshindwa pia kwenye ulimwengu wa mwili. Mtu akishinda kwenye ulimwengu wa roho, anashinda pia ulimwengu wa mwili. Mtu akianguka kwenye ulimwengu wa roho, anaanguka kwenye ulimwengu wa mwili. Utakuja kugundua kwamba ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Mtu akibarikiwa kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili unaitikia. Ndio maana Mungu wakati anambariki mwanadamu, hakumbariki wakati mwanadamu ana mwili. Yaani Mungu wakati anambarikia mtu hakuwa na mwili. Tulisoma jana na usiku nafikiri ile Mwanzo 1:26 mpaka 28 pale. Sikia Mungu akambarikia. Wale pale ulikuwa ni roho. Akambarikia, akamwambia zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Ilikuwa ni roho. Kwa mtu akishinda katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili ni matokeo. Sawa sawa. Wewe ukiota umekabwa, ukiota umekimbizwa ukaingia kwenye shimo, wakakufukia mule. Ukaamka ukajiona upo kitandani una hema juu juu, umefukiwa. Umefukiwa kweli. Okay, kuna mama mmoja nilikutana naye mwaka 2014 nakumbuka. Yule mama alikuwa anaota anacheza na watoto. Alafu watoto wake kama vile wamechukuliwa. Anaamka na kweli kwenye maisha yake akawa hapati mtoto. Mimba zinaporomoka, mimba zinaporomoka. Okay, nikaomba naye akafunguliwa. Sasa kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho, alikuwa amechukuliwa watoto wake, wamewekwa kwenye chupa, alafu chupa imefungwa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili hapati watoto, ameolewa sawa, watoto hamna. Nini shida? Ulimwengu wa roho. Kwa mimi wakati naomba nilivyokafahamu, nikavunja chupa kwenye ulimwengu wa roho, akapata watoto. Ulimwengu wa mwili ni inaitikia, yani wanasema ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ukiona ajali imetokea popote, ile ajali ilifanyika kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Yaani umeenda ukuta magari yamepigana, sijui nini, gorofa la Kariakoo limeanguka, lilianza kuanguka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna watu waliona kabla. Ukiona sijui ajali, sijui mimba zimeharibika, matakataka yote. Kwa hiyo hata ukiumwa uliumwa kwanza ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni mwitikio, ni matokeo, ni matokeo. Kwa hiyo mtu kama anataka kushinda kwenye ulimwengu huu, inabidi ashinde kwanza wapi? Sasa mimi nataka nikuonyeshe kwenye ulimwengu wa roho nafasi yako, position, alafu nitakuonyesha kwa nini inakusaidia kushinda kwenye ulimwengu wa mwili. Sawa sawa. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Yeah. Tulisoma hesabu shuleni.
Darasa la pili C. Oh ya. Sawa. Waefeso 2:6 inasemaje? Umefika? Akatufufua pamoja naye. Sasa ukisoma peke yako unasemaje? Akanifufua. Wale wanafanya Bible study, jimilikishe maandiko. Akanifufua pamoja naye. Alafu akaniketisha pamoja naye. Katika sawa sawa, katika Kristo Yesu. Sawa sawa, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Kwa hiyo Yesu alipofufuka, sawa, wewe ulikuwa hujazaliwa, lakini alikufufua pamoja naye. Lakini hakuishia tu kukufufua pamoja naye, akakuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ukianzia mstari wa kwanza kwenye hiyo sura ya pili utaona kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa mtu ambaye hajaokoka kibiblia ni mfu, si ndio pastor? Amekufa. Mtu aliyeokoka kibiblia amekufa. Ndio maana kuna vitu ambavyo wewe unafanya mtu ambaye hajaokoka anakushangaa. Kwa sababu yeye ni maiti. Akifufuka siku, akifufuliwa na yeye ataona kumbe ndio maana yaani kuna vitu wewe unafanya. Umechukua hela yako laki nzima umempa mtumishi. Mbona mtumishi ni tajiri kuliko wewe? Kumbe wewe umefufuliwa, yeye ni mfu. Kwa mnaongea kwenye dimension mbili tofauti. Sawa? Sasa katika ulimwengu wa roho, Yesu alipofufuka alikufufua na wewe. Yesu akakuketisha pamoja na yeye. Kwa hiyo alipoketi yeye na wewe umeketi katika ulimwengu wa roho. Angalia Efeso 1:20. Alafu tufanye hesabu za kujumlisha hapo. Mlio kusoma hesabu za shule ya msingi, ilikuwa sekondari ile. If A is equal to B and B is equal to C, then A is equal to C. Unakumbuka hizo? Nataka tufanye hapa. Waefeso 1:20. Waefeso 1:20. Tumalizie hapa, muda umeenda, umeisha. Waefeso 1:20 inasema aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Twende hapo. Kwa katika ulimwengu wa roho Yesu amewekwa mkono. Haya, katika ulimwengu wa roho wewe umeketi pamoja na Kristo, akafufua pamoja naye, akakuketisha pamoja naye. Si ni sawa? Katika ulimwengu. Kwa katika ulimwengu wa roho Kristo alipoketi wewe umeketi. Katika ulimwengu wa roho Kristo ameketi wapi? Mkono wa kuume wa Baba. Kwa katika ulimwengu wa roho wewe umeketi wapi? Sawa sawa. Katika ulimwengu wa mwili upo Njoro panaitwaje sijui huko. Huko huko. Ndoloko sijui nini huko. Ila tumeona hiyo unayosema wewe utagundua umekosea ukisoma shule ya msingi inaitwa shule ya msingi ni wapi? Kasome pale. Ina jina lake ambalo sisi tunaogopa kulisema. Sasa katika ulimwengu wa mwili uko hapa, lakini katika ulimwengu wa roho nafasi yako umeketi alipoketi nani? Yesu. Yesu ameketi wapi? Mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu, ambapo ni wapi? Ni mbinguni. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho uko wapi? Umeketi mkono wa kuume. Kwa hiyo una operate duniani kutokea wapi? Mbinguni. Sawa sawa? Una operate duniani kutokea wapi? Mbinguni. Sasa angalia. Sijui sasa hapa kama utaendelea vizuri. Napo niti. Nataka nimalizie. Kwa sababu saa 7 imefika muda wa kugawa mashehena. Ni hivi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Na wala hawakushinda. Na joka naye pamoja nao. Joka alikuwa na malaika zake, Mikaeli alikuwa na malaika zake, wanapigana wapi? Mbinguni. Sawa sawa. Vita ikapiganwa. Biblia inasema wala hawakushinda. Joka hakufanyaje?
Hakushinda. Hapo Biblia inasema hivi, wala mahali pao hapakuonekana tena juu mbinguni. Wapi? Kule mbinguni. Kwa hiyo maana yake hata kama alikuwa na viwanja, viwanja viliuzwa shetani. Kwamba Bwana mahali pake hapakuonekana tena. Sold out. Vikauzwa vyote. Akaondolewa. Sasa Yesu anakufa na kufufuka, akakufufua pamoja naye. Akakuketisha wapi? Pamoja naye. Wapi? Huko juu ambapo huyu blow alitolewa na malaika zake, hakuna kumbukumbu yake. Wewe ndio umeketi pale. Kwa hiyo ulipoketi wewe hakuna magonjwa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho mahali umeketi hakuna magonjwa. Hakuna nguvu za giza. Hakuna wachawi. Unaelewa? Kwa hiyo maana yake katika ulimwengu wa mwili unatakiwa uishi bila magonjwa, bila nguvu za giza, bila mizimu, bila wachawi. Unaelewa? Sasa nafasi yako katika ulimwengu wewe tatizo lako uikubali. Shetani mahali umefika, umeketi kwenye ulimwengu wa roho, yeye hayupo na hawezi kufika na hawezi kurudishwa. Ndipo wewe umeketi pale katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unatembea duniani, mimi natembea duniani hivi, natembea duniani kwenye pori kubwa ambayo ina misitu ya wachawi wengi. Natembea kwenye barabara ambayo ina ajali nyingi, kwenye kona ambayo ina ajali nyingi. Lakini mimi nimeketi wapi? Pamoja na Kristo juu mbinguni. Haleluya. Sawa sawa jamani wapendwa. Kwa hiyo ndugu wapendwa, wewe ni mshindi kwa sababu ya nafasi ulio keti pale mbinguni. Kwa kidogo nilichoelezea, naamini hautateswa tena na magonjwa, wala hautasema tena hii mizimu ni ya kwetu, inanisumbuaga sana, nimeshazoea. Mimi nimeshazoea ili nilale lazima nisali sana. Nikipitiwa na usingizi nikilala tu hivi nakabwa. Ukijenga mtazamo wa namna hiyo utalala pap, utaamka asubuhi na hujakabwa. Haya, Mungu awabariki sana. Mimi niishie hapo kwa leo. Asante sana. Twende sasa tukafanye kazi ya Bwana upande mwingine. Amen.